Mambo vipi?
Poa, mambo.
Mzima.
Mzima.
Furaha tunaona cheka.
Nimefurahi kiukweli.
Chuma tatu safi.
Chuma tatu safi, kikubwa pointi 3.
Tunaendelea kusogea tu katika alama ambazo mnaendelea kuzipata. Hii ni faraja kiasi gani kwa nyinyi mashabiki wa Simba?
Tunafurahi kwanza, unajua sisi ni mashabiki wa 12. Kwa hiyo timu inapofanya vizuri sisi tunafurahi. Kwa sababu furaha yetu sisi ni ndogo tu, tunahitaji matokeo. Tunahitaji matokeo mazuri. Kwa hiyo leo tumefurahi, alhamdulillah, tumepata pointi 3. Sio mbaya.
Katika mechi ya leo ushindi huu unazidi kuwapa faraja kiasi gani nyie kuelekea katika nafasi za juu zaidi, kwa sababu lengo ni ubingwa?
Lengo kubwa hapa ni ubingwa. Timu inapofanya vizuri na sisi tunafurahi kwa sababu matumaini ya ubingwa bado tunayo. Hatujakata tamaa bado. Hata wale wanasema sawa tumekata tamaa na nini, lakini bado mechi bado ni nyingi, kwa hiyo hatujakata tamaa. Ushindi ni mkubwa, timu bado inafanya vizuri, tusikate tamaa, tutiane moyo, tuendelee na tuendelee kuisupport timu yetu, bado inafanya vizuri.
Goli tatu zote za kipindi cha kwanza, unadhani kitu gani hasa Singida walikuja nacho kwenye kipindi cha pili na kuweza kuwazuia msiongeze goli lolote, kwa sababu mlikuwa pia mwenyewe mnasema bado mnahitaji magoli mengine?
Unapocheza na mpinzani lazima ujue yeye anachezaje. Kwa hiyo ukishajua yeye anachezaje, kwa hiyo kipindi cha pili unakuja kujipanga. Kwa hiyo ndicho Singida walichokifanya. Walijua Singida, walijua Simba jinsi gani tunacheza, tumejipanga kwa upande gani, na wao wakajipanga vizuri ili kuja nao kupata matokeo. Bahati nzuri matokeo hayakuwa upande wao. Mwisho wa siku Simba ndio tumechukua pointi 3.
Nani kwako amekuwa man of the match kwenye mchezo wa leo?
Mimi naona wachezaji wote wamecheza vizuri. Sina man of the match today kwa kweli. Naona wachezaji wote wamejituma, wamecheza kwa nafasi zao, wameprocess mpira vizuri kabisa. Sijaona man of the match kiukweli.
Bana, leo draw imechezeshwa na tayari mnakwenda kukutana na Al Ahly ya Misri. Je, mnatoboa nusu finali?
Tuko tayari kwa nusu finali na tumepewa na timu ni ngumu. Ni ngumu, lakini tumefurahi kwa sababu timu yote tunaopangiwa ni ya kwetu, tunatakiwa tucheze nayo. Kwa hiyo hatuna upinzani juu ya hilo. Pia tumeshukuru kwa kuwapangiwa na Al Ahly, hatuna shida juu ya hilo. Kwa hiyo tumejiandaa, tutawakabili. Timu yoyote tutakao, tulikuwa tunasema timu yoyote tutakayopangiwa nayo sisi tutacheza nayo. Kwa hiyo hatuna doubt juu ya hilo.
Al Ahly mnamudu kwa hiyo?
Hatujasema kwamba tunamudu, lakini tunaamini kwamba tunaenda kupata matokeo na nusu finali tunaitaka. Chochote kitakachotokea ni sawa, lakini sisi tunaamini kwamba tutaenda kucheza na Al Ahly. Mungu atakavyotaka, jinsi itakavyokuwa, tunaweza tukaingia nusu finali kwa kupitia Al Ahly. Yes.
Mpira lile la Al Ahly si mlicheza naye kwenye AFL hapa na kule kwao pia?
Hata waliopanga na Al Ahly wanajua kwamba wamepanga na wakubwa wenzao. Kwa hiyo hata Al Ahly wanapokuja wanajua wanakutana na wakubwa wenzao. Kwa hiyo sisi pia tunajivunia kukutana na Al Ahly kwa sababu ni kipimo tosha tu kwamba sisi ni wakubwa. Yes.
Mtani umesikia la kwake huko?
Mtani kwa kweli hilo la kwake apambane nalo. Kiukweli.
Apambane nalo, alafu mnacheka mbona mkimzungumzia mtani?
Kia Mungu. Hilo mtani la kwake apambane nalo kwa sababu Mamelodi nao sio timu ya kitoto. Unajua sio timu ya kitoto, lakini mimi naombea tu dua apambane nalo kiukweli. Hilo kwa ukweli kwa wao wambigwa na kitu kizito.
Kitu kizito zaidi ya Mamelodi?
Yes, ni kitu kizito kwa kwao.
Kwa nini? Walikuwa wanamtaka Mamelodi.
Walikuwa wanamtaka, lakini kwa leo jinsi walivyoshtuka, kwa sababu ukikutana na mtu wa Yanga yoyote sasa ukimwambia Mamelodi hao lazima ashtuke. Kwa hiyo anaonekana kwamba amepigwa na kitu kizito, sio kawaida kwao. Wanaona ni timu kubwa, wanaona kama ni timu kubwa na imezidi uwezo, haipo kwenye kiwango chao. Kwa hiyo wanaona wao kama wana kiwango kikubwa, lakini kwa Mamelodi ni timu ambayo imewazidi wao uwezo. Kwa hiyo hapo sasa kumwambia mtu yoyote wa Yanga ukutana naye kumwambia Mamelodi hao lazima akimbie kwanza, ashtuke. Damu Yeah, yani lazima damu ivibrate kidogo.
mkimbia tena mpinzani wao.
Kwa hiyo wanamuogopa.
Hawajiamini kama kweli
hawajiamini kama kweli sisi tumepangiwa na Mamelodi. Kwa sababu hata walivyokuwa naangalia zile draw, walivyoona tu pale Yanga itakinzana na nani? Na Mamelodi. Walishtuka sana. Hadi walikuwa yani ile furaha yao kaona imefanyaje? Imekata. Engineer mwenyewe macho alimtoka. Mita 200 macho yamemtoka, anamuogopa. Kwa nini tumepangiwa na Mamelodi? Sio nataka apangiwe na timu gani? Lakini sisi hatuna shida. Tumeona kawaida, tuko normal, tumefurahi kupangiwa na hiyo timu. Kwa sababu tunaona ni mkubwa mwenzetu, tuna mudu, tuko kiwango sawa, haina shida.
Asante sana.
Asante, karibu.